Siku 100 za Rais Dr. John Magufuli Ikulu. TBC itaendelea kuwaletea vipindi kuhusu utendaji wa rais katika zama hizi za uwajibikaji. Hapa ni kazi.
Mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watendaji serikalini zinaungwa mkono na Watanzania wote. Kweli si kweli? Baadhi ya hatua zitakuwa na maumivu na tumeona, lakini tiba lazima iwe na maumivu. Kweli si kweli? Wale wanaotoa maneno ya kejeli kwako na kwa serikali yako wanalao jambo wanachosema, punguza ukali, punguza spidi, tule kidogo. Kweli si kweli? Chama cha Mapinduzi kinakuunga mkono na kinaunga mkono hatua zako na kitailinda na kuitetea serikali unayoongoza. Kwani serikali hii ni ya nani? Ni ya CCM. Tuna kila wajibu wa kuiunga mkono, kuitetea na kuisaidia serikali yetu. Baadhi ya hao wanaokejeli walikataliwa na Watanzania katika sanduku la kura, wamefadhaika, wamefedheheka. Sasa wanatafuta uhai mpya katika medani za kisiasa na umaarufu mpya katika jamii. Watazua hili la ukali. Ndugu Rais, uwe mkali zaidi. Jamani, kweli si kweli? Hili langu lenu, usilionee haya. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, uongozi si lele mama. Uongozi unahitaji kufanya maamuzi makali. Lakini sio hivyo tu. Mwaka 85 wakati Rais Ali Hassan Mwinyi anateuliwa kugombea mara ya kwanza, katika hotuba yake Mwalimu Nyerere, baadhi yenu mnakumbuka, alimwambia Mzee Mwinyi, mzee, nakuomba hebu uwe mkali kidogo. Huo ndio usia aliompa. Sasa na Watanzania wanamwambia rais aendelee kuwa mkali. Kweli si kweli? Asikatishwe tamaa. Marehemu Sokoine katika hotuba moja ya hotuba zake maarufu alisema yuko tayari kumsamehe kiongozi anayethubutu kufanya maamuzi, hayuko tayari kumsamehe kiongozi anayeogopa kuamua kwa sababu atakosea. Ndugu Jakaya Mrisho Kikwete siku anakutambulisha pale Dodoma uwanjani baada ya mkutano mkuu ulipoteuliwa, alisema yafuatayo: mlikuwa mnasema mi mpole, sasa mmepata mtu mkali. Na watu wakapiga makofi wakafurahi, na yeye Rais Kikwete akacheka. Tunaye rais mkali, wala tusiwe na hofu. Kila Mtanzania, kila mzalendo ana jukumu la kuiunga mkono na kuisaidia serikali ya awamu ya tano. Tukatae kata kata mbinu na kauli za kejeli, za kukatisha tamaa, kupotosha malengo na kuwavuruga wananchi kwa maneno ya ujanja ujanja. Kazi ya kukusanya mapato, kufuta matumizi mabaya, kusimamia nidhamu, uwajibikaji, kuboresha huduma za jamii na miundombinu, kuondoa umaskini Kuimarisha uzalendo, kurudisha ari ya kufanya kazi na kuendelea kujenga na kuimarisha uwezo wa taifa wa kujitegemea sio kazi ya Rais Magufuli peke yake, ya makamu wa rais, waziri mkuu au mawaziri. Hili ni jukumu letu sote wa Tanzania. Ni kazi ya kudumu, kazi endelevu ya kila Mtanzania chini ya uongozi wa Rais John Pombe Magufuli. Ndugu mwenyekiti na ndugu rais, CCM ni chama kikubwa kinachokubalika, kinachoheshimiwa na kuaminiwa na Watanzania katika Afrika na duniani. Kina sifa nyingi sana. Moja kati ya sifa hizo ni uwezo wa kujitathmini na kufanya mabadiliko ya kisera, kimuundo, kimkakati na kiutendaji hata katika safu zake za uongozi. Wakati huu ambao tunaelekea kuanzia leo hadi kuadhimisha miaka 40 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, CCM na wanachama watapata nafasi nzuri ya kujitathmini tena. Kazi hiyo imeanza kama ilivyoagizwa na kamati kuu na inaendelea vizuri sana. Baada ya kusema haya machache, kwa heshima na taadhima, kabla sijamkaribisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nichukue nafasi hii kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli ili aje awasalimie wananchi wana CCM wa mkoa wa Singida na kupitia kwao kwa Watanzania. Ndugu Rais, kwa heshima na taadhima.